Nimeanza kule kwa airport nikasema nikuje huku. Baada ya kufika huku ndio nilete ile maneno ya Oscario tena. Nimeona vurugu imeanza pale airport na and daktari is loading right now. Kwanza the way nimeona huyu jamaa alienda Amerika, amechukua bibi ya brother yake wakati brother yake alikufa. Huyu brother yake amesema alimsomesha college. Huyu mwingine brother yake akufa, akaenda akapata green card akaenda Amerika. Huyu bibi ya huyu mwingine alifundisha huyu brother ya huyu alienda Amerika, ni kama ako na kiu, ako na kiu na huyu shemeji yake. Okay, now let me tell you. Huyu jamaa alienda America. This guy is Illuminati. He's a devil worshipper. That's number one. That's the first point. This guy is a devil worshipper. Take that to the nearest police station. Kwa sababu ndugu yangu ambaye nimezaliwa na yeye, siwezi mlipia pesa kwa kule jadi alize masomo hata aende nje ng'ambo, alafu anakuja na nidharau, anasema nilikwambia unilipie. And that's why unaona most of brothers some sisters they don't support each other because of this kind of nonsense. Naona this kind of shenanigans, this kind of behaviors inaweza boesha, inaweza boesha, Inaweza boesha mtu kusaidia mwingine. That's why unaona your real brother cannot help you but he can help another one, someone else. Why do you think that? Because relatives wanga wakana madharau ya kishenzi kweli kweli. Mimi nimekulipia school fee hadi ukapata kazi, alafu unakuja unaniambia nilikwambia ulipe. Let me tell you where this kifo came from. Huyu aliua ndugu yake kutumia bibi yake. Alitumia huyu huyu bibi kuua brother yake. Huyu bibi ya brother yake alitumia kuua brother yake. How can you just collapse? Kwani wewe ni Raila una collapse? Una collapse unakufa. Kwani wewe ni Raila? Raila ndiye anaweza collapse na kufe sababu na heart attack. So wewe huwezi kuja utuambie brother yake alianguka tu pungulu akaenda. Huyu aliuliwa. Alafu wewe ndugu mwingine tafuta daktari mapema. Maanake huyu jamaa amekuja kukumaliza nyinyi. That's why he came back. Na acha nikwambie huyu jamaa atalia. Atalia mwishowe. Hiyo nimesema mapema. Huyu jamaa ametoka Amerika, huyu anajigamba ako na bibi hapa, bibi ameua brother yake akachukua bibi yake. This guy is going to regret. He's going to regret. Let's take that to the nearest bank. Itafika mahali hata wataachana. Wataachana. Itafika mahali wataachana. Alafu ndugu yangu, wewe unasema ulifundisha brother yako. Huyu bibi yako huyu kaa careful na yeye, maana yake anatamani huyu jamaa. Anatamani huyu ndugu yako kutoka nje. Ubaya yeye hata nikiuliza huyu msichana, yeye anaonea wivu huyo msichana kwa nini? Huyu msichana alivaa red huyu. Anaonea wivu bibi ya ndugu, bibi ya shemeji yake kwa nini? Hamuhusu, haimuhusu kabisa. Kitu ambayo inafaa muhusu, anafaa defend bwanake. Huyu bwanake anasema alifundisha huyu jamaa akaenda pata green card akaenda nje. Anafaa defend huyo, not kupigana na huyu bibi mwingine, bibi ya yule baba yake, bwana yake alikufa. Hiyo sio kazi yako. Nasikia huyu anasema hata venye amekuhaga imenikera. Na ndugu yangu, kuwa careful, utakufa.
This guy will kill you. He's going to take all those women. Na huyu mama, huyu bibi yako pia ni mpumbavu. Anaenda na kwako yule jamaa na haga. Ati haga hadi mkono yake akwame hapo kwa matako yake hivi hivi. Na mimi naona ngumu ambayo utaona kwa macho yako hata utaamini. Na let me tell you. Wakati huyu jamaa amesema hata wewe ukikufa nitachukua bibi yako. Umeona huyu bibi akiteta, hajateta. Manake angekuwa amependa huyu jamaa, angesema unanichukua kama nani? Wewe malaya, wewe uone uko na mwingine. Uko na ndugu, uko na bibi ya ndugu yangu, mimi pia unataka kunichukua. Unafaa kusema vitu kama hivyo. Wewe unaambiwa, bwana yako anaambiwa hata wewe nitakuua na unichukue huyu. Wewe unyamaza tu, ng'ombe. That's why unaona wivu huyu akitembea na bibi ya huyo, bibi ya yule dada alikuwa jamaa alikufa. So wale wa kitawaramba ni wakina nani? Wakina huyu, huyo jamaa anajiita Ian na huyo bibi yake. But naona hapa mbele huyu bibi ambaye amekuja kuwa huyu jamaa hivi atakuja kufall na huyo jamaa. I don't have much to say. Twende moja baada ya ingine up to daktari afike. Let's meet to the next episode.